Aliyekuwa mhifadhi mkuu wa mazingira Richard Leakey amezikwa leo katika kaburi alilochagua mwenyewe mkabala na bonde la Ufa. Leakey alifariki Jumapili saa chache baada ya aliyekuwa mkuu wa sheria wa Kenya marehemu Charles Njonjo. Ni sadfa ambayo imeacha wengi wakijiambia, kwani Njonjo wakati mmoja amewahi kusema kuwa Leakey ndiye mtu pekee anayemwamini mbali na yeye binafsi au hata familia yake. Tumeiangazia maisha ya Richard Leakey kwa kina zaidi na kuandaa taarifa ifuatayo.
Uwepo wa Daktari Richard Leakey katika kikao chochote haungeweza kukosa kutambulika kwa namna alivyowakilisha. Alikuwa kama mtunzaji, mtetezi na mlinzi mkuu wa mazingira, haswa mbuga na hifadhi za wanyamapori nchini.
My parents never said anything was dangerous. They said, if it bites you, see how bad the bite is.
Jumapili iliyopita, mtetezi huyo wa mazingira akafariki.
Well, I think there are three big questions in life. What's the origin of the universe? What's the origin of life upon it, including our own? And what's the destiny of this planet in terms of where we may go?
Ni maswali ambayo alijaribu kuyajibu kama mtaalamu wa kutafiti asili ya binadamu na wanyama, mafunzo aliyopata kutoka kwa wazazi wake Louis na Mary Leakey. Uvumbuzi wake unaosifika zaidi ni wa mwaka wa 1984 maarufu The Turkana Boy, ambapo alipata mabaki ya mifupa ya kijana anayeaminika kuishi zaidi ya miaka milioni 1.6 iliyopita.
No question that Africa is the home of humanity. Until about 10, 15,000 years ago, everybody on the planet was dark-skinned.
Alitambulika na hata kutuzwa na kitengo cha kifalme cha Uingereza kutokana na ukakamavu wake kuchangia katika ujuzi kuhusu mazingira na sehemu nyingine za maumbile. Wakati mmoja Leakey alihudumu kama mkurugenzi wa makavazi wa kitaifa nchini kati ya mwaka 1968 na 1989 kabla ya kusaidia kuboresha huduma za wanyamapori nchini. Alijiuzulu mwaka wa 1994 akidai kuwa amesikitishwa na viwango vya ufisadi serikalini.
We had raised as KWS 150, 155 million US. And the briefcase contractors started appearing at my doorstep and said, we can supply helicopters, we can supply trucks, we can build bridges. These are people who had never seen a helicopter.
Na japo huenda hakuwa anashikilia mihimili ya kidini,
A lot of viewers of this program inevitably say, yeah, but this is irrelevant. You're an atheist, you don't really have any faith in the Creator. And my answer is, you can accept a creator and you can think of the Genesis story, but there's no proof. It's just a story.
katika siasa alishirikiana na aliyekuwa mbunge wa Kabete Paul Muite kuasisi chama cha Safina. Baadaye aliteuliwa mkuu wa utumishi wa umma na marehemu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi. Alijiuzulu miaka miwili baadaye. Wengi wameajabia mikasa mbalimbali iliyohatarisha maisha yake, lakini akaponea. Akiwa kijana alianguka kutoka kwenye farasi na kuvunjika fuvu la kichwa. Mwaka wa 1993 alianguka kutoka angani na ikabidi akatwe miguu. Baadaye aliugua figo na hivi majuzi saratani ya ngozi na ini.
I've had many close calls. I don't think one faces death. One sees possibly death and one sends it packing. We say, no, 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 not yet. Go away, rotten thing.
Julians Amboko, NTV.